Biblia yako, inua Biblia yako juu. Hold up your Bible wherever you are.
Nyanyua Biblia yako popote ulipo.
I want to see your Bible.
Nahitaji kuona Biblia yako.
Say, I love my Bible
Sema, ninaipenda Biblia yangu
because it has a word of life.
kwa sababu ina neno la maisha.
And every word that is written in this Bible
Na kila neno lililoandikwa kwenye hii Biblia
will be fulfilled in my life.
litatimia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
So today I have a very revelatory.
Siku ya leo
I'll be very revelatory about this sermon of teaching. Today I have a revelation that I want to share with you
nina ufunuo ambao nahitaji kuchangia na wewe
about hell and heaven.
kuhusu kuzimu na mbinguni.
So take your book and make sure you take these notes.
Chukua daftari lako na hakikisha unaandika notes,
It will be very helpful in your life.
itakusaidia kwenye maisha yako.
Hallelujah. Praise Lord. Chukua Biblia yako, daftari lako, twende sasa haraka. Tunajifunza somo nasema kuzimu na mbinguni. Jifunza somo nasema kuzimu na mbinguni, hell and heaven.
Kuzimu na mbinguni.
Hallelujah. Kwanza tufahamu kwenye hii dunia tunayoishi wapendwa, kwenye hii dunia tunayoishi hatutaishi milele. Hallelujah. Kwenye hii dunia tunayoishi hatutaishi milele. I know we have so many problems and we are expecting for me to deal with your problems.
Ninafahamu na matatizo mengi na wanatarajia mimi nishughulike na matatizo yako.
But there are some key that we have to know them, that we have to master
Lakini kuna baadhi ya funguo tunataka kuzifahamu
in order to be a Christian
ili kwa sababu tuwe Wakristo,
and in order our Christianity to make sense.
ili Wakristo tuwe na ufahamu mzuri.
Sasa nataka tujifunze kuhusu kuzimu na mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha tunayoishi wapendwa ni maisha ya muda. Kumbuka duniani tunapita. Haleluya. Wewe unafahamu ndugu zako wengi wamekufa. Mimi mama yangu kafariki, ndugu zangu baadhi wamefariki. Kwa hiyo hata mimi najua nitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dunia tunayoishi tunaishi kwa muda. Biblia inasema mwanadamu ataishi miaka 70, kitabu cha anasema Daudi. Pia tuna Musa anasema maisha mwanadamu atakuwa miaka 120. Kwa hiyo yamkini kama leo una miaka 40 kibibilia, kilogic umebakiza miaka 30 ya kuishi. Kama una miaka 30, logically you have left only 40 years. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inatakiwa tuvifahamu. For instance, you have 50 years, it means you are left on 20 years logically.
Kwa mfano una miaka 40, umebakiza miaka 20 ya kuishi.
Kama miaka 50, logically, kihali ya kawaida umebakiza miaka 20 ya kuishi. Kama miaka 20, kihali ya kawaida umebakiza miaka 10 ya kuishi. Kama miaka 65, kihali ya kawaida tunasema logically umebakiza miaka 5 ya kuishi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ndivyo Biblia inavyosema. Nasema Daudi, maisha ya mtu ni maisha mafupi sana, kienda sana miaka 70, lakini Musa anatuambia pia mtu anaenda sana miaka 120. Haleluya. Leo hii watu wengi wanakufa kabla ya umri wa miaka mingapi hapa? Miaka 60. Hiyo ni research inaonyesha kwamba utafiti unaonyesha watu wengi wanakufa chini ya miaka 60. Haleluya. Na watu tunaosema wameishi sana, mfano mimi bibi yangu aliishi miaka 115, nakwambia ilikuwa ni ajabu sana. Yaani alionekana ameishi miaka mingi. Haleluya. Zamani watu waliishi miaka mingi. Mfano kwa mtu anaitwa Metusela kwenye Biblia aliishi miaka 999, miaka 999. Lakini baadaye baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu akasema shitashindana na mwanadamu tena, maisha yako yatakuwa miaka 120. Kwa hiyo Tuna muda mfupi wa kuishi duniani. Haleluya. That's why when you are living in the world you have to fulfill your purpose.
Ndio maana unapoishi hapa duniani unatakiwa utimilize kusudi lako.
Kwa sababu tuna muda mfupi, very short period of time. We're encountering very short period of time. So you have to be very serious on your purpose.
Unatakiwa uwe serious na kusudi lako.
Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuzimu ipo na mbingu ipo. Mtu baada ya kufa kuna mahala anakwenda. Kumekuwa na nadharia mbalimbali juu ya maisha ya mtu baada ya kufa. Kuna mfano, kuna dini fulani wanaitwa nini ya Mashahidi wa Jehova. Watu wanaamini mtu kama ana dhambi ya kifa anakuwa kama jiwe, maana yake anapotelea tu kama upepo. Hiyo ni nadharia yao. Kuna watu wana nadharia, mfano wa Roman Katoliki, nadharia yao inasema mtu aliyekufa, mfano kama alikuwa na matendo mabaya, basi nyewe mliobakia duniani mna uwezo wa kumwombea na kutenda mema kwa ajili yake, alafu baadaye Mungu kutokana na matendo yenu nyewe mlioko duniani na maombi yenu nyewe watu wa duniani, kwa hiyo utasababisha Mungu aahirishe hukumu ya yule mtu kwa sababu ya matendo yenu nyewe mliobakia, labda kama mlikuwa ni ndugu zake, mlikuwa ni wazazi wake, mlikuwa ni watoto wake, kwamba mnaweza mkafanya matendo mema mkabeba maovu yake yule mtu. Kwa hiyo kama alikuwa ameandikiwa kwenda pabaya, basi Mungu akairisha akampeleka kuzimu mbinguni kwa sababu ya matendo mema mnayofanya nyie na maombi mnayoomba nyie duniani. Hiyo nadharia ya Roman Catholic. Kumekuwa kuna nadharia ya watu kama Orthodox, watu wanaitwa Orthodox kanisa. Wao wanaamini kwamba mtu akifa atakufa, lakini atakaa kwenye mateso kwa muda fulani, alafu baadaye hasira ya Mungu ikipoa atampeleka wapi? Mbinguni. Kuna nadharia nyingi, siwezi taja zote, na kila watu wameweka nadharia kutokana na uelewa wao au kutokana na viongozi wao wa dini waliamini nini. Haleluya. Kwa sababu sio kila unachofundishwa kwenye dhehebu lako kimesema na Mungu. Zingine nadharia za watu, wasomi fulani hivi, watu wenye upeo fulani walitengeneza nadharia. Kwa hiyo wakasema sisi kwa ufahamu wetu tunaona Mungu hawezi kutesa mtu, na wakati Mungu ni nini? Mungu ni pendo. Kwa hiyo mtu akifa hawezi kuteswa. Kwa hiyo wenye dhambi wakifa anapotea kama upepo, alafu watakatifu wakifa wanaenda wapi? Hizo ni nadharia zao, lakini sio nadharia ya Biblia. Haleluya. Mwongozo wetu sisi ni Biblia. Mwongozo wetu sisi wa Kristo ni Biblia. Kwa hiyo tunapofundisha dini zinazofundisha nadharia ambazo hazimo kwenye Biblia, tunapeleka watu wa Mungu pabaya. Kwa sababu ya mtu mmoja akakaa usiku ajadiliana na mke wake, anainuka asubuhi anatengeneza nadharia, anaiweka. Ndio maana kuna dini zingine wana vitabu vingine nje ya Biblia. Yaani hawatumii Biblia peke yake kufundisha, wana vitabu vingine ambavyo wanatumia kufundishia. Haitakiwi namna hiyo. Haleluya. Haitakiwi namna hiyo. Ndio maana ukishamjua Mungu ni vizuri sana umjue Mungu kuwe, usiwe mtoto mchanga. Unajua mtoto mchanga ukimwambia akilia, baba anataka ndege, ukamwambia kesho nakuletea ndege, mtoto anaamini unamletea ndege, na kati baba baskeli huna, lakini anaamini. Sasa kuna Kristo ni kama watu wachanga. Biblia inasema mmeshakuwa myatamani maziwa asiyogushiwa. Natamani wa Kristo wa kanisa hili tusiwe kama watoto wachanga. Ukiambiwa nakuletea ndege kesho na baba na baskeli, naona mimi naletewa ndege. Ikipita ndege ya baba ile pale, kumbe baba mwenyewe ndege hajawahi kuipanda. So kuipanda hata kuiona hivi kwa macho karibu yake hajawahi. Haleluya. Sasa ukishamjua Mungu, ndio maana msingi mzuri wa kanisa is not miracle.
Sio miujiza.
The good foundation of the church is not miracles, it is not wonders, it is not prophets.
Misingi mizuri ya kanisa sio miujiza wala sio unabii wala maajabu.
The good foundation of the church is the Of the word of God.
Msingi mzuri wa kanisa ni mafundisho ya neno la Mungu.
Hallelujah. Kwa hiyo I can do all miracles that I can.
Ninaweza kufanya miujiza yote naweza kuifanya.
I can prophesy that I can prophesy.
Ninaweza kutabiri jinsi ninavyoweza kutabiri.
I can demonstrate the power of God to the level that I can demonstrate the power of God.
Ninaweza kudhihirisha nguvu ya Mungu kiwango ambacho nilichoweza.
But if we cannot get the right teaching of Jesus Christ,
Lakini kama hatutapata mafundisho mazuri ya neno la Yesu Kristo,
nothing will move on.
hakuna kitakachoendelea.
Hallelujah. Kwa hiyo sasa msingi mzuri wa kanisa, naweza nikaja hapa nikatoa unabii sana ya kutabiria mpaka jana umekula wali na dagaa mbili kwenye bakuli na mchuzi mkubwa. I can. Hallelujah. Naweza kuambia nyumbani kwenu unapokaa kuna hivi, kuna kochi limekaa hivi, kuna TV imekaa hivi, pamekaa hivi, hapa kuna jiko limekaa hivi.
Naweza.
But to the end of the day,
Lakini mwisho wa siku
nitakuentertain, nitakuburudisha, lakini maisha yako yatamove. Hallelujah. I wish somebody could get this message.
natamani mtu apate kuelewa huu ujumbe.
Nitakuombea utapona kisukari. Sijasema kutabiri ni vibaya. Biblia inasema kutabiri hujenga nini? Biblia inasema maana utubuye ajenga nini? Kutubu maana yake kutabiri. Biblia ya Kiingereza inatumia neno prophecy. Kwa hiyo nikija hapa nikatoa unabii na wajenga tu ili muamini kwamba Mungu yupo na anawajua. Haleluya. Pia ili muamini kwamba mahali hapo Mungu yupo. Biblia inasema kwa maana utubuye ulijenga kanisa. Na kukuja nikaanza kutabiri na kuambia unaitwa Noeli, una miaka kadhaa, ulizaliwa tarehe fulani, kwenu ni wapi? Najenga kanisa. Maana yake nawaaminisha watu kwa Mungu kwamba Mungu kweli yupo. Na pia nawaaminisha watu kwa Mungu kwamba Mungu kweli anawajua. Haleluya. Na kuja nikafanya miujiza ukapona kisukari na kuaminisha kwamba Mungu mtenda miujiza yupo na anaishi na anafanya nini? Miujiza. Is a miracle working God. Yupo na anafanya miujiza.
Mtenda miujiza.
Mungu wa Musa ambaye alishusha mana kwenye jangwa, akashusha mikate kutoka juu ikadondoka chini. Yesu ambaye alitembea juu ya maji na kuaminisha kwamba yupo. Ndio maana tunafanya nini? Miujiza. Kwa maana tusipofanya miujiza hautatuamini. Na ili kuthibitisha tumeitwa na Mungu lazima tufanye miujiza. Ndio maana Musa alivyoitwa na Mungu akasema, Mungu siwezi kwenda mpaka unipe ishara. Ndio maana tunafanya nini? Miujiza. Ndio maana tunafanya ishara. Biblia inasema Yesu alikutana na mtu mmoja mwenye mapepo. Alipomwangalia tu Yesu akapiga kelele akaanguka chini. That's why when I touch you fall down.
Ndio maana unapogusa unaanguka chini.
Hallelujah. Hatufanyi hivyo ili kufanya show kwa watu. Tunapokamata mapepo yaliyokufunga na piga na kuongea, hatufanyi maonesho kwa watu. Ila tunaonesha watu kwamba shetani yupo, unaona anakaa ndani ya watu, unaona huyo ana majini, sikia anavyosema. That is a demonstration of the power of God.
Huo ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu.
Hallelujah. Lakini kama tusipojifunza tutaona miujiza yote, lakini bado hatutatimiza kusudi la Mungu kwetu sisi. Kusudi la Mungu ni lipi? Sio sisi kufanya miujiza. Understand this?
Elewa hii.
Sio sisi kufanya miujiza. Sio sisi kutoa unabii mwingi. Sio sisi kufanya miujiza ya pesa. Kusudi kubwa la Mungu ni sisi kwenda mbinguni. Haleluya. Sikiliza Biblia inasemaje? Mtu anapookoka mbinguni wanafurahia, malaika wanashangilia. Jiulize ni kiasi gani Mungu anathamini maisha ya mtu kwenda mbinguni. Mungu hajasema mtu akipona kansa mbinguni anashangilia. Amesema mtu mmoja akiokoka mbinguni anafanya nini? Sherehe. Ndio maana nikamwambia Jumaa ngapi? Jumanne, kwamba hakuna kitu mpendwa unaweza kufanya ukafurahisha Mungu zaidi ya kumtumikia na zaidi ya kusababisha roho nyingi za watu wamjue. Sikiliza, kwa mafundisho tuliyokulia tukamjua shetani. Kwa mafundisho tuliyokulia tulimjua shetani. Wengine hapa mnaamini waganga sio kwa sababu waganga ni bora. Mnaamini waganga kwa sababu wakati mnakuwa mlikuta waganga.
Na mzazi wako akakuaminisha waganga kwamba ndio watu wanaokusaidia, ukaamini vitu vya kichawi kichawi. Ndio maana leo ukiona miujiza kanisani unasema nabii ni mchawi. Shida sio nabii mchawi, shida wewe kwenye akili zako umejaza mafundisho ya kichawi. Ulivyokuwa ulitishiwa habari ya mchawi. Hujawahi kumwona malaika lakini umeona mchawi. Ulikuwa mchawi na roga nje ya bati lako. Kwa hiyo akili yako ikajaa uchawi. Kwa hiyo leo hata ukiona mtu anafanya miujiza Mungu utasema ni mchawi, kwa sababu akili yako imejaa uchawi. Haleluya. Kwa mafundisho mabaya tulibadilika tukawa watu wabaya. Kwa mafundisho mabaya tulijazwa akili zetu tukawa watu wabaya. Haleluya. Na kwa mafundisho mazuri tunaweza tukawa watu wazuri. Nasema narudia, kwa mafundisho mabaya tumekuwa watu wabaya. Tumekuwa watu wa ajabu. Tumekuwa watu tunampenda shetani kuliko Mungu. Kwa mafundisho mazuri tunaweza tukampenda Mungu. Jamani, muhimu sana watu wa Mungu kusambaza habari za Mungu. Kumbuka agizo la mwisho alipoondoka Yesu alisema, nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kumbe ni wito wa kila mmoja ulioko hapa kuwafanya watu wawe wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo maana ya kuwepo kanisa si tuje kuwafurahisha watu kwa miujiza kemkem. Ni kuja kuwaandaa watu kwa ajili ya kwenda wapi? Ya kwenda mbinguni. That is the first purpose of the church.
Hilo ni kusudi la kwanza la kanisa.
Haleluya. Kwa hiyo siko hapa kwa ajili ya kufurahisha ndugu. Niko hapa kwa ajili ya kuongoza. Mimi sikupeleki mbinguni, ila nakupa mwanga ambao niko nao kidogo. Biblia inasema kila mtu anajua kwa sehemu. Sio kama mimi najua siri zote za Mungu, hapana. Ninajua 0.000000000 huko. Ila kwa mwanga na ufahamu kidogo, na mimi nakuonesha mwenzangu na kamwanga haka hapa, na wewe kajaribu uone. Hallelujah. That is the purpose of the church.
Hilo ni kusudi la kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, baada ya mtu kufa, maisha ya mtu ikishaisha duniani, kuna mahala kwingine unakwenda kuishi. I'm not talking this by my experience.
Ninaongea hii kwa utafiti wangu,
I am not talking this by my experience, but by what the scripture is talking.
lakini kwa neno linavyosema.
Hallelujah. Tukimbia kitabu cha Flap your Bible to the book of Matthew chapter 25 verse 46.
Kitabu Mathayo
25, 46.
sura 25,
46. Kimbia pale 25:46 Mathayo.
neno la Mungu linasema, kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 46, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
According to the book of Matthew 25:46,
Kutokana na kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 46,
the Bible explains there are two ways that the person after dying will go.
Biblia inaonyesha kwamba kuna njia mbili ambazo mtu akifa atakwenda.
One is heaven
Moja ni mbinguni
and the second one is hell.
na ya pili ni kuzimu.
Anasema kwa maana, anasema tena, turudie pale 25:46, soma Biblia yako.
Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Unaona mpendwa, kumbe ukiwa na haki ukifa unakwenda kwenye uzima wapi? Wa milele. Ukiishi maisha mazuri, Biblia inasema amwaminie Yesu na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo ili mtu Aweze kwenda mbinguni, cha kwanza lazima amwamini Yesu. Amwamini vipi Yesu? Amini kuwa Yesu alikuja, akafa, akachukua dhambi zetu, akafufuka, akaenda zake. Na ukishamwamini, Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Ukishamwamini sasa ufanye kama jinsi anavyotaka ufanye. Wewe umekuwa qualified, umekidhi vigezo vya kwenda wapi? Mbinguni. Nafundisha Biblia, sifundishi nadharia za watu. Sasa mtu anapokufa leo Malaki hapa nikiondoka hapa nikafa. Nilisikia mwimbaji mmoja South Africa kule alikuwa ana perform jukwaani, akadondoka chini pale pale akafa. Kwa hiyo inawezekana nikadondoka hapa nikafa. Mhubiri mmoja TB Joshua siku amemaliza kuhubiri pale, alivyoenda nyumbani ya kuinuka tena. Oh, you never know. Nobody knows tomorrow.
Huwezi kujua, hakuna anayefahamu kesho.
Kitabu cha Waebrania 9:27. Kitabu cha Waebrania 9:27.
Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema, na kama vile watu wanavyowekwa wakfu mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Sikiliza. Anasema hivi, kama vile watu wawekavyo wakfu mara moja, na mtu baada ya kufa ni hukumu. Achana na nadharia ambazo umefundishwa na padri wako. Achana na nadharia ambazo umefundishwa na askofu wako. Angalia Biblia inasema nini. Inawezekana askofu wako kufundisha ili kuendeleza ushoga duniani. Inawezekana huyo mtu akufundisha ili kuleta ukoloni wa Marekani Afrika. Inawezekana kufundisha ili kuna kitu anakihitaji yeye, personal interest. Sijasema anafundisha hivyo, natulia mfano. Maana kuna dini pia zingine zinafundisha ushoga. Nilisikia dini moja kubwa sana duniani, yule mkubwa wa dini hiyo dunia nzima akasema ushoga problem. Akasema hakuna tatizo, kila mtu ana haki. Kwa hiyo kama alivyo watu wakaenda wana haki, pia mashoga wana haki pia. Lazima tuishi kwa amani. Hii ni dunia ya amani jamani, eh? Kila mmoja aishi kwa upendo. Kiamua kumwoa mwanamume mwenzako muoe. Na ni kiongozi mkubwa wa dini fulani duniani. Na watu wanamwamini, wengine wanamsujudia, wanasema mtakatifu. Siko kwenye dini ya mtu sasa. Tuko kwenye point. Anasema Waebrania 9:27. Anasema baada ya mtu kufa ni hukumu. Kwa hiyo sizungumzi hii kwa personal interest. Sizungumzi haya kutokana na ujinga ambao niko nao mimi akilini. Ninazungumza according to the word the scripture is talking.
Kutokana na neno la Mungu linaposema.
Hallelujah. Anasema baada ya mtu kufa ni hukumu. Kwa hiyo leo mpendwa, mimi na wewe hapa tukifa, ndugu yangu, inafuata nini? Hukumu. Mshike jirani yako, mwambie jirani, kutokana na Biblia, kutokana na maneno ya Mungu matakatifu, leo kifa inafuatia hukumu. Na hukumu ni ipi? Tumesoma pale Mathayo 25:46, anasema mwenye dhambi akifa anakwenda kuhukumiwa, na mwenye haki akifa anakwenda kurithi uzima wapi? Uzima wa milele. Sasa tuanze na mbingu. Mbinguni ni wapi? Je, ni kweli mbingu ipo? Je, ni kweli mbingu ipo? Na kweli mtu akifa kuna sehemu anaitwa mbinguni? Ili kulielewa hilo tutumie maandiko yanasemaje. Je, ni kweli mbingu ipo? Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa pili hadi wa 4. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa pili hadi wa 4.
Neno la Mungu linasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, mabano, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mwisho wa mabano. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Sikia amesema Paulo, anasema kuna mtu nilimuona, lakini huyo mtu alikuwa katika mwili sijui, alikuwa katika roho sijui, alikuwa amekufa sijui, lakini huyo mtu nilimuona anakwenda hadi mbingu ya wapi? Ya tatu. Kumbe mbingu zipo. Haleluya. Sio somo langu leo la mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ipo siku takufundisha kwa maandiko mbingu tatu, mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sio somo langu leo. Sasa anasema kumbe tunaona hapa mbingu ipo. Kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo 1:9 hadi 11. Kitabu cha Matendo 1:9 hadi 11.
Neno la Mungu linasema, akiisha kusema hayo, alipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Angalia kitu cha ajabu hiki. Mtu ambaye tunatakiwa kumuiga kwenye wokovu sio askofu, sio padri, sio mchungaji, sio nabii, sio mtume, sio mwalimu, sio mwinjilisti. Mtu ambaye tunatakiwa tumwangalie, our author and finish of our faith is Jesus Christ. Mtu ambaye tunatakiwa tumwangalie sisi sio mtume. Ndio maana Jumanne nikamwambia unapokuja kanisani usiniangalie Malaki. I'm the person like you. I make mistake like the way you are making mistake.
Mimi ni mtu kama wewe na ninafanya makosa kama jinsi wanavyokosea.
Unapokuja kanisani usiniangalie Malaki. Muangalie mwanzilishi wa imani yetu na atakayekamilisha imani yetu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu wa kumwangalia kwenye wokovu sio mtu. Usimwangalie Elia, usimwangalie Maria, usimwangalie kuna watu, kuna dini fulani wanamwamini sana Elia nabii. Haleluya. Wanamwamini Elia kuliko nani? Kuliko Yesu. Kuna dini nyingine wanamwabudu Maria kuliko Yesu. Haleluya. Lakini mtu asisi kumwangalia ni Yesu Kristo, sio mtu yoyote. Haleluya. Nisikilize vizuri. Anasema hivi, Yesu baada ya kumaliza kazi yake alipaa akaenda wapi? Mbinguni. Kama leo tunamwamini Yesu, tunaamini tukisema kwa jina la Yesu, hata wewe mwenyewe hapo umekuja kanisani unaamini unaumwa, lakini nabii atakuombea kwa jina la Yesu na utapona, na utasa utaondoka, na kansa itaondoka, na mateso. Unamwamini Yesu. Huyo Yesu unayemwamini leo, ukiwa umelala ukaona kuna kinapita kivuli mbele yako, unasema kwa jina la Yesu pepo shindwa. Maana yake unaamini jina la Yesu. Sasa huyu Yesu ambaye tunamwamini, huyu Yesu ambaye tunamwamini, huyu Yesu alipaa akaenda wapi? Mbinguni. Na alipokwenda mbinguni akasema, wanangu sikilizeni, ninakwenda kuandalia nini? Makao. Akasema pale nilipo mimi Yesu, na ndipo mtumishi wangu atakapo kuwepo. Ninajivunia kuwa Mkristo kwa sababu nakwenda kukaa na Yesu zangu mbinguni. Haleluya. Nakwambia tabia yako ikisha duniani, ndugu yangu, nakwambia utanikuta na melemeta kule mbinguni na utanipenda bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mbingu ipo kwa sababu ya uthibitisho wa maandiko kwamba Yesu mwenyewe mwanzilishi Na mmalizaji wa imani yetu, alikwenda mbinguni. Kwa hiyo kama Kristo tufahamu tunapokufa leo au tunapoishi, tuelewe kuwa mbingu ipo, na kama tumemwamini Yesu na kuishi maisha kumpendeza Yesu, tukifa na sisi tutakwenda wapi? Mbinguni. Haleluya. Mama mmoja yuko pale mbele anaitwa Nyisa Kichaula. Huyu mama mtu ambaye pale Nyakyusa mmoja. Huyu mama ameandika kitabu kinasema Maono ya Mbinguni, kama sijakosea kunukuu kichwa cha habari cha kitabu chake. Mama Nyisa Kichaula anasema alikufa. Naweza kutafuta tawe, ni mhubiri mkubwa sana, nadhani amezunguka wale watu ambao ni walokole wa zamani tunamjua vizuri. Mama Nyisa Kichaula anasema amekuwa mkizunguka sana mikoa mingi na kufanya shuhuda za habari ya mbinguni. Yule mama anasema mbingu jamani, ni kweli ipo. Naweza kutafuta mwenyewe hata kwenye simu yako shuhuda ya Nyisa Kichaula Mbeya. Anasema jamani, ndugu zangu, mbingu ipo, mbinguni kabisa jamani, papo. Na mimi Nyisa nimefika. Yule mama alikufa hapo akafufuka. Ushuhuda wa kweli kabisa, watu wa Mbeya wanamfahamu. Shuhuda wa kweli kabisa. Ndio maana Yesu mmoja akasema msipoamini mtu mmoja, Yesu akasema alikuwa kule motoni. Maskini mmoja alikufa akaenda mbinguni. Tajiri mmoja alikufa akaenda motoni. Haimaanishi matajiri anaenda motoni, Yesu alitoa mfano. Sasa wakati yule tajiri yuko kule motoni, Biblia inasema akainua macho yake juu, akamwona yule maskini ameketi kifuani pa Ibrahimu akiwa kwenye mbingu anafurahia maisha. Akasema, jamani, baba Ibrahimu, ninaomba nipende hata tone moja la maji, nipende hata tone moja la maji, kwa sababu umoto ni mkali sana, umoto unatesa sana. Baadaye yule mtu akasema, basi niruhusuni nitoke nende duniani nikawaambie watu, jamani, mateso ya huku ni makali sana. Akasema kweli nimeacha ndugu zangu, nazungumza Biblia hapo, nimeacha ndugu zangu, nimeacha watu kule duniani, ninaombeni niende nikawaambie jamani, wasije huku ndugu zangu. Wakamjibu Ibrahimu akamwambia, sikiliza, duniani kuna Musa na manabii, wawasikilize hao, kwa maana kama wasiwasikiliza wakina Musa na manabii walioko duniani, hata leo mtu akifufuka kutoka huku kuzimu akaenda duniani pia hawatamwamini. Ndio leo tumesikia shuhuda ya Nyisa Kichaula, tumesikia ushuhuda wa dada Angelica Zambrano Mola wa Korea Kusini Kwado, wa Amerika Kusini Kwado, ameelezea, ameandika kitabu kinaitwa 24 Hours Hell and Heaven. Tumesikia habari za Pastor Emmanuel pale Nigeria, ameandika uzoefu wake, My Experience 7 Days in Hell and Heaven, uzoefu wangu wa siku 7 kuzimu na mbinguni. Tumesikia ushuhuda wa Bishop John Mchoba wa Korea Kusini wa Full Gospel, ameandika kitabu kinaitwa Mmoja Kiingia Mbinguni Kuzimu Anaingia 1000. Amezungumza, lakini watu bado hawaamini, wanasema hawa wanadanganya, hawa wanatunga hawa. Ndio alichokisema Yesu, akasema sikilizeni, msipowasikiliza walioko duniani, hawa watumishi waliopo duniani, wakina Musa na akina manabii walioko duniani, hata kama akifufuka mtu katika wafu hamtamwamini. Ndio leo watu wengi wamekwenda kuzimu na wakarudi duniani pia, lakini hatuamini, tunaishi ni story, tunaishi ni hadithi. Lakini wapendwa, kutokana na Biblia, tuachane na story za hawa watu, kutokana na Biblia mbingu ipo. Haleluya. Kwa hiyo ni juu yako Mkristo, ni juu yako Mkristo kujiandaa pia. Wakati tunaishi duniani, tunatamani tufungulie, tunatamani tujenge majumba mazuri, tunatamani tupone kisukari. Yote ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Anasema tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Tutapewa utajiri, tutapewa afya, tutapewa heshima. Mali na utajiri ni pesa na utajiri ni mali za nini? Ni za Bwana zote. Utajiri na mali ni urithi wetu wa sisi tunaomwamini Yesu. Kwa hiyo tutajirika, lakini wakati tunatajirika, kumbuka jambo moja, kwamba kuna maisha mengine baada ya maisha duniani. Haleluya. Yamkini huwezi kujua, yamkini Mungu ameleta Habari hii huenda kuna watu wanawaandaa. Nishangaa sana, nilikuwa naandaa somo jingine. Nilikuwa nataka nifundishe somo linasema spiritual name, jina lako la kiroho. Ni somo la ajabu sana, nalifundisha Jumapili ijayo. Nilikuwa nataka nifundishe somo niliandaa wiki nzima, linaitwa spiritual name, jina lako la roho. Ni somo la ajabu sana, litabadilisha maisha ya watu wengi, hasa kwa wale wanaotaka kumtumikia Mungu. Lakini wakati naliandaa usiku nikaona ndoto ya ajabu sana. Nikakumbuka Mungu ananiambia niwakumbushe watu. Yamkini kuna mtu hapa anatembea sio muda mrefu. Narudia, mnajua mimi nabii. Hallelujah. So far I am the prophet.
Mimi ni nabii.
So you never know.
Huwezi kujua.
Maybe after 5 days you won't be here.
Labda baada ya siku 5 hautakuwa hapa.
Maybe after 10 years.
Labda baada ya miaka 10.
After 10 days.
Baada ya siku 10.
Or weeks.
Au wiki.
Kwa hiyo ni vizuri uelewe. Haleluya. Huwezi kujua Mungu anapoandaa kitu unakuta kuna mtu amemlenga. Nakumbuka mwaka 2019 nilikuwa pale Dumila. Nikaa nafundisha somo kama hili. Nakwambia I could take ground siku mbili. Mtu akafariki kanisani, mtu muhimu sana. Haleluya. Nikasema kumbe Mungu wangu mwe. Ila hapa nimenawa na ndisi daiwe hapa. Maana ukishasikia ni juu yako sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ukifa nakwambia hii screen ya hapa inawekwa hivi pap. Ukijitetea na kwambia umemsahau Malaki siku ile kavaa nguo nyeusi hapo. Anahubiri kwa habari ya nini? Hukujua wapi we muongo. Motoni. Kwa hiyo ni bora usikilize kwa makini, you never know. Haleluya. Huwezi kujua kesho yako. Huenda ni mimi mwenyewe nakufa, huwezi jua. Haleluya. Japo siwezi kufa. Biblia inasema hamtakufa bali mtaishi. Haleluya, siwezi kufa. Sasa baada ya kufa kuna maisha mengine tunakwenda kuishi. Kwa hiyo mbingu ipo wapendwa. Mbinguni ni pazuri sana. Haleluya. Kwa hiyo usiogope. Kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 15. Kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 15. Kitabu cha Zaburi 116 na mstari wa 15. Mungu
Neno la Mungu linasema ina thamani machoni pa Bwana
ndiyo. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu.
mauti ya wacha Mungu wake.
Unaona? Kumbe watu waliokoka hatutaki kuogopa kufa. Haleluya. Wao wenzako siogopi kufa. Niko tayari hata sasa. Sema nachojua, siwezi kufa sijatimiza ndoto zangu. Ila siogopi. Haleluya. Hatuogopi kufa, ila tunajua Mungu ni mwenye haki sana, hawezi kutuacha tufe kwa ajili ya majuto. Haleluya. Asema Mungu hawezi kufanya kazi ili ajute. Leo siwezi kufa mimi Malaki na umri nilionao huu, hata kuzaa sijazaa, Mungu akaruhusu nife. It is impossible. Ila siogopi kufa.
Uwezekano.
Kama itakuwa ni mapenzi ya Mungu nakufa, lakini kama ni mapenzi ya shetani hafi mtu hapa. Alinipanga nife anakufa yeye. Shimo alochimba watumbukia wao. Mchana itaka ufe anakufa yeye. Anayekupangia ufe anatangulia yeye. Ukipanga nife kabla mimi sijafa na kuzika wewe. Aliyekwambia unakufa, yaani kabla wewe kuona kaburi, kabla wewe kuona kaburi lako unaona kwake kwanza. Mtu akikwambia unakufa, mwambie sikiliza, kabla mimi kuona wewe kuona kaburi lako unaona la kwako wewe. Tena usinichezee kabla sijakasirika. Takushuti sasa hivi na bomu la kiroho. Haleluya. Kwa hiyo sasa wapendwa wa Mungu, mbinguni usiogope kufa ukiwa umeokoka. Ukifa ukiwa mwenye haki, ukifa ni starehe tu. Na ndio maana sisi tuliokoka mtu akifa hataki kulia sana. Tena analia mpaka anazimia. Nakumbuka wakati mamangu amefariki, kuna baadhi ya ndugu zangu walikuwa wanazimia. Kwa hiyo anapo akiinuka hivi. Sasa wakati nafika pale msibani nashangaa anazimia, anazimia nini hapa? Aige hii. Akiona jeneza. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu mama alikuwa ameokoka.
Na ndio alianzia wokovu kwenye familia yetu. Kwa hiyo najua yuko wapi? Yuko mbinguni, na nikifa nitamkuta huko. Sasa basi, ukiwa umeokoka hutakiwi kujuta kufa. Biblia inasema kifo cha mwenye haki, nakwambia sio majuto. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu ameokoka katika Yesu amekufa, usilie sana. Haleluya. Kitabu cha Filipi 1:21. Kitabu cha Filipi 1:21. Wafilipi 1:21. Nasemaje mwanangu? Wafilipi 1:21.
Neno la Mungu linasema. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Kufa ni Faida.
faida.
Kwa hiyo ndio maana ukiwa umeokoka, na I'm talking about the Bible.
Kuhusu Biblia.
Haleluya. Nafundisha kuhusu Biblia inasema nini, sio matakwa yetu, sio hisia zetu. Biblia inasema kufa kwangu ni faida. Kwa leo nikimkuta mtu ameokoka kafa, mimi Malaki sitoi hata chozi moja. Najifanya tuna huzuni ili watu wanandi wasinione mchawi. Ni Biblia, sio mimi nasema, nafundisha Biblia wapendwa. Haleluya. Anasema kufa ni sasa unaweza kulia kitu kenye faida. Tunaweza kulia kitu kenye faida. Ni faida, maana yake ukifa unakwenda kuishi na Mungu, unamaliza kazi yako duniani. Au unasema au unazimia wewe? Usilinge, lakini kila mmoja ana imani yake. Kizimia shauri yako, ila angalau usiende ukafa. Nishasema mtu mmoja alikufa akazimia, alikufa mama yake, yule mtoto wake akazimia naye akafa. Kwa hiyo ni heri ujitengenezee ujasiri. Kufa ni faida, ila utakufa mpaka utimize ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ukifa, umwili wa kawaida unaishia hapa. Biblia inasema mwili ni udongo, kama ulivyotoka unarudi kwenye nini? Kwenye udongo wake. Unapokufa mbinguni hauendi na huu mwili. Huu mwili ni udongo tu wapendwa, kutokana na Biblia. Mwili ni nini? Ni udongo. Anasema binadamu ni mavumbi. Kitabu cha Zaburi anasema binadamu ni mavumbi na mavumbi atairudia nchi yake yalipotoliwa. Kwa hiyo ndugu yangu, usilingie mwili, usilingie sura ndugu yangu. Haleluya. Narudia tena mpendwa, usilingie sura. Haleluya, japo kujipenda ni muhimu. Sasa ukifa mwili unabakia mbinguni, unabakia duniani. Ukishabakia mwili duniani, unavalishwa mwili mwingine. Binadamu ana vitu vitatu, nadhani nishafundisha. Ana roho, nafsi na mwili. Binadamu ana roho, nafsi na mwili. Mwili ndio huo hapa ili cover. Nafsi ni utu wa mtu. Mimi Malaki, hiyo nafsi. Mimi sipendi watu fulani, mimi sipendi watu wachoyo, hiyo nafsi yangu ninasema. Mimi napenda watu wa aina fulani, hiyo ni nafsi. Nafsi ni utu wa mtu. Nafsi ni utu wa mtu. Utu wa mtu. Kwa hiyo uko wewe mwili na kuna utu wako na kuna roho yako. Roho ni ipi? Roho ni Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu. Soma kitabu cha Mwanzo 2 pale. Anasema Mungu alipomuumba mwanadamu akamfanya kwa mfano wake, akamwambia nendeni mkatawale. Mungu aliumba binadamu wawili. Wa kwanza aliumba kwa mfano wake. Binadamu wa pili ni yule anataka kitabu cha Mwanzo 1 ngapi pale, anasema akamfinyanga udongo akamuumba mtu. Kwa hiyo kuna mtu wa udongo ambaye aliumbwa. Huyu mtu wa udongo hakuambiwa katawale. Lakini kuna mtu wa kwanza aliumbwa akaambiwa nendeni mkatawale. Hiyo ni roho ya mtu, roho ya mtu. Kwa hiyo wewe una roho yako. Anasema baada ya kufumba ya kutengeneza yale mavumbi akampulizia pumzi, mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Roho ya kwa hapo una roho, una nafsi na una mwili. Viumbe wengine tulionao, ng'ombe, mbuzi, pundamilia, wao hawana roho. Wana nafsi na mwili peke yake. Ndio maana Biblia inasema unapochinja mnyama usinywe damu yake, kwa maana damu ni uhai wake. Biblia Kiingereza inatumia neno spirit. Damu, blood is it is spirit. Damu ni roho yao. Yaani unapomchinja kuku, ile damu inayomwagika ndio roho yake. Ndio maana ukiwa umeokoka huruhusiwi kunywa damu. Biblia imekataa, akasema mnapochinja mnyama msinywe pamoja na damu yake, kwa maana hiyo damu ni uhai. Kwa hiyo roho ya kuku hana roho, ile damu yake ndio uhai wake. Ndio maana kuku akifa haendi mbinguni. Kwa nini? Kinachoishi milele ni roho. Roho zinaishi milele yote, roho hazifi. Kwa hiyo ukimchinja kuku leo, kuku hana roho. Ingekuwa na roho, Mungu asingeturuhusu tule kuku. Kuku hana roho, kuku ana nafsi na mwili. Kwa nini kuku ana nafsi na mwili? Ndio maana ukileta, nimefuga kuku miaka mingi, ukileta jogoo mgeni anaanza kugombana na jogoo wa zamani, kwa sababu wanajijua kwamba huyu sio mimi. Maana yake wana nafsi, wana utu wa kijogoo. Kwa hiyo binadamu si kama wanyama wengine. Binadamu ana roho, nafsi na mwili. Sasa unapokufa leo, unakufa mwili wako, lakini roho yako haifi. Hii roho sasa ndio ambayo inakwenda mbinguni, inavaa mwili wa mbinguni. I wish somebody could get this revelation.
Ni mtu aelewe ufunuo.
Hallelujah. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians 15 verse 40 up to 41. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 40 hadi 41. Wakorintho wa kwanza 15 40 hadi 41.
Neno la Mungu linasema,
Ehe. Ndio.
tena kuna miili ya mbinguni
Kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
na miili ya duniani.
Ishia hapo. Anasema kuna miili ya wapi? Ya mbinguni na miili ya wapi?
Ya duniani.
Kwa hiyo baada ya kufa mpendwa, hutaingia na hii sura nilionayo hapa. Kuna sura utaingia nayo mbinguni. Anasema kuna miili ya wapi? Ya mbinguni na miili ya wapi? Ya huko. Haleluya. Sasa unapokufa unavikwa mwili, roho yako inavikwa mwili mpya, inavikwa mavazi mapya. Unapokufa uende na hizi nguo nilizovaa mbaya hizi. Kuna mavazi mapya ndugu yangu unavishwa. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 3:4 hadi 5. Kitabu cha Ufunuo 3:4 hadi 5. Kitabu cha Ufunuo 3:4 hadi 5.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
Ehe. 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 Unaona, baada ya kufa Biblia inasema utakapokuja unyakuo utavishwa mavazi meupe mazuri. Meupe maana yake utukufu na utakatifu. Kitabu cha Ufunuo 7:9. Kitabu cha Ufunuo 7:9.
Neno la Mungu linasema, baada ya hayo nikaona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za Mwana Kondoo, wamevikwa mavazi meupe.
Ehe. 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 Eh. Wamevikwa mavazi meupe. Kitabu cha Marko 9:2 hadi 9. Utasoma nyumbani sasa. Marko 9:2 hadi 3. Kwa hiyo tunaona kumbe mtu akifa anapewa mwili mwingine wa mbinguni, anavishwa mavazi mengine ya mbinguni. Wangapi mpenda mvishwe siku moja mavazi mazuri? Mimi nitakuwa wa kwanza kuvishwa kwa jina la Yesu. Nimechoka mavazi ya duniani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe mtu akifa, wapendwa, Unapokwenda mbinguni unavishwa mavazi mengine. Sasa mtu leo ukifa hapa, nilisikia ushuhuda wa Angelica Zambrano Mola akasema hivi, siku ninakata roho, anasema tulikuwa chumbani, nimekaa mimi na dada yangu, nilikuwa na homa kali sana. Sasa ile homa nikajisikia vibaya, nikamwita dada yangu nikasema njoo, kwa sababu najisikia hali ni mbaya sana. Anasema dadake alipofika akashangaa mwili wake unaanza kukosa balance. Anasema Angelica, sasa sio Biblia. Anasema nikaona kamba, kama kuna kamba ilikuwa kama tuko wawili, kuna mimi na kuna aliyelala, alafu nikaona kuna kamba imetushikilia. Anasema nikaona ile kamba inakatika, alafu nikaona ninainuka kwenye ule mwili wa kwangu. Sasa anasema wakati nainuka pale, dada yangu akawa yuko pembeni hapa, analia, anasema, anapiga, anasema anakata roho, anakata roho, anapiga kelele. Anasema mimi nashangaa, ninazunguka mle chumbani, namwambia dada, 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 mimi sijafa, mbona jamani? Anasema dada anapiga kelele, anasema nikimshika ninashika hewa. Anasema namshika, namwambia dada, mimi sijafa jamani, si huyu hapa. Mimi sijafa. Anasema huku dada anapiga kelele, anasema kafa, kafa, kafa. Anasema nikainua macho yangu juu, nikaona nashuka watu weupe, wamevaa mavazi mazuri, wanawaka kama jua. Anasema nikaona watu wanakuja kunichukua, wakanichukua tukaenda nao mbinguni. Haleluya. Unapokufa kuna malaika atakuja wapendwa kuchukua. Kitabu cha Luka 6:22. Kitabu cha Luka 6:22 na kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11. Kitabu cha Luka 16:22. Luka 16:22.
Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ndio. Unaona kitu cha ajabu hiki? Kwamba kumbe unapokufa leo wapendwa, alichokisema ile dada Angelica ni cha ukweli, ni Biblia pia imesema hivyo. Anasema yule maskini alipokufa akaja malaika akamchukua. Kwa hiyo wapendwa, unapokufa sasa hivi papo kuna malaika ambao kazi yao ni kuchukua watu wanaokufa. Wanakuja, wanakuchukua, wanakupeleka, maana upajui. Haleluya. Mwambie mwenzako ninaelewa. If you are flowing with me, say prophet, I'm flowing with you.
Pamoja na mimi sema nabii, niko pamoja na wewe.
Kumbe ukifa wapendwa, kutokana na Biblia, sio za watu. Ukifa kuna malaika anakuja. Unapokata roho leo, kuna malaika anakuja. Anakuja kukuchukua. Anakupeleka wapi? Mbinguni. Huwezi kwenda hivi hivi. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, angalia andiko la ajabu, Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Inasema wakati nabii Elia, Wafalme wa Pili 2:11 alichukuliwa na upepo akaona majeshi ya, nisome pale Wafalme wa Pili 2:11 inasemaje?
Neno la Mungu linasema, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Elia akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Angalia, asema likatokea gari la moto. Ilo gari lilikuwa linaendeshwa na malaika. Wakaja malaika na gari la moto, wakatengeneza upepo, kwa sababu Elia yeye alichukuliwa mzima mzima. Yule upepo ukamchukua Elia ukampeleka wapi? Kwa hiyo unapokufa mpendwa, kuna malaika watakuja kukuchukua. Haleluya. Kwa hiyo unapokata roho wapendwa, kutokana na Biblia, sio mawazo yangu, unapokata roho leo, kuna malaika watakuijia kukuchukua. Mwambie mwenzako jiandaeni sasa. Around the corner. Around the corner. Around the corner.
Jesus come.
Around the corner. Be ready. Be ready. Be ready.
Jesus come.
Mwisho umefika. Yesu anakuja, shauri yako sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbinguni wapendwa, ni pazuri sana. Mbinguni mtu anapokufa leo nakwambia, mbinguni ni pazuri, wanashangilia malaika. Kifo cha mwenye haki unapokufa leo mbinguni sherehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni, tuangalie ubora wa mbinguni, Waebrania 11:16. Mbinguni ni paajabu sana wapendwa. Waebrania 11:16.
Neno la Mungu linasema, kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 16.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
Ndio. Ndio. Unaona? Kumbe mbinguni ni mahali palipo bora. Unajua duniani hapa kuna mji mmoja ndio mji mzuri zaidi duniani unaitwa Paris, Ufaransa. Kila mmoja ana ndoto za kwenda Paris akaone ni pazuri kiasi gani. Lakini nakwambia kuna mji ambao ni mzuri kiajabu. Haleluya. Ni mzuri nini? Kiajabu. Huu mji nakwambia ni zaidi ya Paris, ni zaidi ya Dubai, ni zaidi ya New York, ni zaidi ya wapi? Huu mji ni mzuri wapendwa. Ukifa unakwenda kwenye mji mzuri, anasema mji ulio bora. Haleluya. Wangapi mnatamani tuende kwenye mji ulio bora? Wangapi mnatamani kutende kwenye mji ulio bora jamani? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 mstari 23 hadi 25, tuangalie mji wa ajabu huu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 23 hadi 25.
Neno la Mungu linasema, kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 23.
Ehe. Ndio. Ndio.
Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana-Kondoo.
Angalia mji wa ajabu. 24.
Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake.
Ehe, 25.
Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku.
Hebu angalia mji wa ajabu wapendwa jamani. Kutokana Biblia anasema mji kule hakuna usiku wala nini mchana, ndugu yangu. Ule mji hakuna jua, eh? Ule mji hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru na taa yake ni mwanakondoo. Kumbe jamani, kule mbinguni taa inayotumulika ni ya nani? Ya Yesu Kristo. Wewe ambaye hujapokea Yesu mpendwa, mbinguni hakuna taa ya mtume nani, mbinguni hakuna taa sio ya nani nani, mbinguni kuna taa ya mwana kondoo. Anasema mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza. Kwa hiyo ukifa mpendwa, usubiri jua ulione inachomoza mashariki na zama magharibi. Ukifa leo unakwenda kwenye mji ambao nakwambia ni mji wa ajabu, taa yake ni mwana kondoo. Ule mji hauhitaji jua wala mwezi. Ule mji anasema malango yake yafungwi, uko wazi muda wote, kwa maana hakuna usiku wala. Kwa hiyo ndugu yangu, kule hakuna kusinzia. Sema sitasinzia mbinguni. Tikisa kichwa, tikisa kichwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huu mji unaitwa paradiso. Paradise. Peponi, Kiswahili tunaita peponi. Haleluya. Kusoma Biblia baadaye neno peponi. Peponi ni neno ambalo linamaanisha paradiso. Paradiso maana yake neno ambalo tafasiri yake ni neno la Kiyunani, neno paradiso linaitwa paradeisosi, ambalo tunalitamka kama paradiso. Kiingereza tunaita kama paradise, Kiswahili tunaita peponi. Neno ambalo maana yake fasihi ni mansion. Mansion maana yake ni bustani ya ajabu yenye matunda ya ajabu, nzuri ya ajabu, ya upendeza wa ajabu, ambapo hakuna kifani. Unaposema tutakwenda peponi, peponi maana yake neno la Kiyunani limetokana neno paradiso ambalo linamaanisha mansion Kiingereza. Mansion maana yake ni eneo uzuri, Ndio maana matajiri wale mabilionea wa dunia wanakuambia wanajenga mansion, hawajengi house, wanajenga mansion. Mansion ni jumba zuri la kifalme, jumba ambalo lina bustani na matunda mazuri inapendeza. Haleluya. Wangapi watamani mwende peponi kwenye mansion ya mbinguni? Mwambie wenzako, mimi nitakuwa wa kwanza hapa. Sinichezee kwanza hapa. Nimechoka kuteseka mimi duniani. Ila kwa wakati wake ukifika, sio sasa hivi. Haleluya. Ufunuo 22:2.
Neno la Mungu linasema, kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 2. Katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi.
Kumbe mbinguni kuna matunda jamani.
Na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Kitabu pia cha Ufunuo 2:7. Ufunuo 2:7.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa.
Ndio.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima.
Ndio. Unaona mbinguni jamani? Mbinguni kuna matunda ya mti wa uzima, ni matamu ajabu kutokana na Biblia. Anasema aliye na sikio na asikie neno ambalo Mungu anawaambia nyewe watu wa Kibaigwa kwamba kuna mji, kuna mansion ya kifahari iko mbinguni ambayo huko hakuna usiku wala hakuna mchana, ambako huko nakwambia hakuna jua wala hakuna mwezi, ambako hakuna kusinzia wala hakuna kulala. Ni mji wa ajabu ambao mji huo ukifika ni raha tupu. Haleluya. Mwambie wenzako kule mbinguni pazuri, eh? Kumbe kuna matunda. Hakuna mji kama ule. Biblia inasema ule mji, ndugu yangu, umejaa dhahabu, umejaa, una barabara za vioo. Kitabu cha Ufunuo 21:21. Kitabu, angalia mji ulivyo, Ufunuo 21:21.
Neno la Mungu linasema, na ile milango 12 ni lulu 12.
Angalia, kumbe milango ya mbinguni wapendwa. Usiseme picha mbinguni, hujui picha mbinguni haifahamu. Biblia inatuelezea picha mbinguni ilivyo. Anasema milango yake ni lulu. Lulu ni madini ambayo ni safi zaidi ya dhahabu. Haleluya. Lulu ni madini safi, madini mazuri yenye muonekano mzuri kuliko dhahabu. Yana rangi kama dhahabu lakini ni mazuri sana, sio kama dhahabu, yamezidi. Ni madini mazuri. Anasema milango ya kule ni dhahabu. Haleluya. Kumbe ukifa leo ukaenda mbinguni mpendwa, kumbe Biblia imeshatuonyesha kabisa patakuwaje. Kumbe mbinguni milango ni ya dhahabu, dhahabu safi, dhahabu ya lulu. Haleluya. Unaona huu mji wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 14:2, angalia mji wa ajabu. Kitabu cha Yohana 12 mstari wa 2.
Neno la Mungu linasema, kitabu cha Yohana sura 12 mstari wa 2. Basi wakamwandalia karamu huko. 14.
Yohana 14:2.
Neno la Mungu linasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kuna makao mengi.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Ndio.
Maana naenda kuandalia mahali.
Ndio.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ndio. Angalia, anatuambia Yesu aliyezungumza hapa ni Yesu mpendwa. Unaona Biblia anazungumza Yesu kwa makini sana. Anasema mahali mbinguni kuna makao mengi, ninakwenda kuandalia. Kama yasingekuwepo ningewaambia na Petro hakuna makazi, lakini naambia hivi, mbinguni kuna makazi mengi, ninakwenda kuandalia, alafu baadaye ili na nyie mje mkae mahali ambapo milango yake ni ya lulu, mahali ambapo barabara zake ni za dhahabu, mahali ambapo kuna matunda na bustani za ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu cha Ufunuo 21:18 hadi 20. Kitabu cha Ufunuo 21:18 hadi 20.
Neno la Mungu linasema,
Ehe.
kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 18.
Ehe.
Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi.
Ehe. Ndio.
Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, na wa pili yakuti samawi, na tatu kalkedoni, wa nne zumaridi, na watano sardoniki, na wa sita akiki, wa saba krisolitho, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti ya manjano, na wa 10 krispopraso, wa 11 haikintho, wa 12 amethisto.
Angalia kitu cha ajabu, anasema hivi. Na majenzi ya ule ukuta, yani huo ukuta wa mbingu ni yasipi. Yasipi ni madini fulani yanayong'ara yenye rangi ya kijani imechanganyana na blue, madini safi ambayo kwa akili za kibinadamu huwezi elezea. Anasema na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Na nadhani hapa Yohana anashindwa kuelezea. Yaani anatamani aongee lakini anakosa maneno ya kuongea, anaisha kusema safi. Anasema ni dhahabu safi kama kioo safi. Yaani maana yake akili yake inagota. Maana vitu anavyoviona haelewi, ni vya ajabu sana. Anasema na misingi ya ukuta mji ule imepambwa kwa vitu vya thamani vya kila namna. Kwa hiyo mbinguni, wapendwa, mji ule Yesu hajengei udongo, Yesu hajengei bati, amejenga kwa madini ya vito vya thamani. Anataja madini haya ni madini ya ajabu. Anasema kuna yasipi, kuna yakuti, kuna samawi, kuna kelikedoni, kuna zumaridi, kuna krisolito, kuna zabarajadi, kuna yakuti, kuna manjano, ni madini ya mbinguni. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, mji wa mbinguni ni wa ajabu sana. Mji wa mbinguni ni wa ajabu sana. Haleluya. Kule kuna kila kitu. Kitabu cha Waebrania 8:5. Kitabu cha Waebrania 8:5. Waebrania 8:5.
Kitabu cha Waebrania sura 8 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema.
Ndio. Ndio.
Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika milima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi.
Unaona Musa alionyeshwa, utasoma pale kitabu cha Kutoka 25:9-40. Utaona Musa alionyeshwa mbinguni kuna furniture, ndugu zangu. Anasema kuna vitu vya mbalimbali kule mbinguni, kuna vitu vingi kama Musa alivyoonyeshwa. Ukisoma pale utaona vitu ambavyo Mungu alimuonyesha Musa. Haleluya. Mbinguni hakuna mauti, hakuna tabu. Mbinguni mpendo, ukiugua hakuna kuugua kichomi. Ukienda mbinguni hakuna kichwa kuuma. Kitabu cha Luka 22:14 hadi 16. Mbinguni hakuna tabu ndugu zangu. Kitabu cha Luka 22:14 hadi 16. Luka
Kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 14.
ndio.
Neno la Mungu linasema, hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Nisomee pale Luka mstari 29 hadi 30 hapo hapo. Nenda 29.
29 hadi 30. Hapo hapo 22 29.
Neno la Mungu linasema, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ufunuo 2:17.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Pia Ufunuo 14:13 pale.
Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Unaona? Kumbe baada ya mtu kufa, wapendwa, unakwenda kupumzika. Mbinguni hakuna tabu tena. Hakuna kuuma tena kichwa. Hakuna tena kuuma kisukari. Hakuna tena kuvamiwa na majambazi. Ukifa katika Kristo unakwenda kula raha miaka yote. Mtikise jirani yako, mwambie haya mateso ni ya duniani. Mtikise, mtikise, mtikise. Mtikise hapo, mtikise kabisa. Mwambie haya mateso ulionayo. Mtikise, mtikise. Au hujamtikisa. Mtikise, mwambie haya mateso ulionayo. Ukifa ukaenda mbinguni, kule mbinguni hakuna mateso tena. Hakuna kulia tena. Hakuna tabu tena. Hakuna kuteswa tena. Wangapi natamania mfike mji wa ajabu? Mimi wa kwanza kufika hapa. Haiwezekani teseke duniani, teseke nikifa. Haleluya. Kwa hiyo uzuri wa mbinguni jamani, nikianza kuelezea kitu hadi kitu tumalize leo. Ila mbinguni ni pazuri. Ukisoma Biblia inasema mbinguni tutakuwa tunaimba nyimbo za ajabu. Kutakuwa na malaika wanaimba nyimbo za ajabu. Mbinguni wapendwa ni pazuri. Mbinguni ni pazuri. Leo tamani kwenda kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, unapokuwa umemjua Mungu, ukifa unakwenda mahali pazuri. Ni mahali pala, ni mahali pazuri sana. Haleluya. Sasa tumalizie somo letu. Ukiachana mbingu na uzuri wote wa ajabu ambao tumeona kwa sehemu ndogo sana, pia kuna kuzimu. Kiswahili tunaita kuzimu, au kuna motoni. Wengine wanaita jehanamu ya moto. Wengine wanasema ziwa la moto. Wengine wanasema ahera. Ahera. Haleluya. Sijui ni ahera, sielewi sana mimi hizo nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kufa sasa, kama ulikuja muamini Yesu kutokana na Biblia, kama maisha yako yalikuwa ni machafu, wewe mpendwa utakwenda mahala panaitwa motoni. Haleluya. Kitabu cha Luka 16 mstari wa 25. Kitabu cha Luka 16 mstari wa 25.
Neno la Mungu linasema, kitabu cha Luka sura 16 mstari wa 25. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyepokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Naona hapa anayezungumza wapendwa ni Yesu. Usimpinge Yesu, usiwe mbishi zaidi ya Yesu. Anasema kuna mtu alikufa akaenda kwenye mateso ya milele. Hivi Yesu anataka kutudanganya sisi? Eti muulize mpendwa mwenzako, je, Mama Wanjiku, Yesu anataka kudanganya wewe? Anasema si mwanadamu ataseme uongo. Yesu si mwanadamu ataseme nini? Na kwa nini aseme uongo? Anasema neno la Mungu limehakikiwa mara saba. Mungu akisema atafanya. Biblia inasema kama mvua ishukavyo kutoka juu kuja chini, lazima ichipue mimea, ndivyo ndivyo neno la Bwana litashuka bila kutimiza, bila kutimia. Haleluya. Kitabu cha Isaya Biblia inasema kama mvua ishukavyo kutoka juu kuja chini, ndivyo ndivyo neno la Mungu litashuka bila kuzaa likatoka bure. Anayeongea hapa ni Yesu mwenyewe, hajaongea Paulo, ameongea Yesu Kristo ambaye tunamwamini. Anasema jehanamu ya moto ipo, kuzimu ipo. Anasema huyu mtu alikwenda sehemu yenye mateso ya milele. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa nini Mungu aliumba jehanamu ya moto? Au kwa nini Mungu aliumba mateso ya milele? Kwa nini Mungu aliumba ziwa la milele la kuchoma watu, la mateso? Kwa nini Mungu aliumba mateso? Mateso haya, jehanamu au ziwa la moto na vingine unavyoweza kutamka, havikuandaliwa kwa ajili ya wanadamu, viliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kitabu cha Ufunuo 12 sura ya 7. Kitabu cha Ufunuo 12 na sura ya 7 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Sasa kwa nini Mungu alitengeneza hukumu hii? Hukumu hii wapendwa, haikutengenezwa kwa ajili ya wanadamu. Soma Biblia kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu. Kumbe Mungu anatupenda sana sisi. Mungu amkusudia sisi twende motoni. Lakini umoto uliwekwa kwa ajili ya shetani. Biblia ukisoma kitabu cha Yohana Ufunuo 12:7 inasema kulikuwa na vita mbinguni. Yaani shetani ni nani? Wengine ni watoto wachanga kidogo hawaelewi vitu kama hivi. Shetani ni nani? Shetani alikuwa ni malaika aliyekuwepo mbinguni, alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer maana yake neno la Kiyunani maana yake anayetoa mwanga. Kwa hiyo shetani anasema leo shetani, kwa jina la Yesu shetani toka. Before shetani alikuwa ni malaika. Huyu malaika alikuwa ni malaika wa sifa. Alikuwa ni malaika mwenye nguvu mbinguni. Alikuwa ni moja kati ya malaika, alikuwa ni archangel. Alikuwa ni moja kati ya malaika wakuu kule mbinguni. Biblia inasema huyu Lucifer alikuwa na uwezo wa kutoa mwanga. Tumesoma pale kwamba mbinguni hakuna jua wala mwezi, ila kuna mwanga. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya inaeleza kwamba mbinguni kule Lucifer alikuwa na uwezo wa kutoa mwanga kama Mungu. Akija anafanya namna hii, mbingu nzima inajaa mwanga. Akifanya mwili wake namna hii unajaa vinanda vinaimba. Alikuwa na vipaji vya ajabu Lucifer. Lucifer alikuwa ni malaika mwenye ushawishi zaidi mbinguni. Ukiachana Mungu, alikuwa anafuatia mwenye ushawishi zaidi mbinguni ni Lucifer. Sasa kwa sababu Lucifer alikuwa na ushawishi mkubwa mbinguni, alikuwa na uwezo mkubwa, Biblia inasema Lucifer akapanga mipango, aanzishe chama chake, aanzishe chama chake.
Angalia ninavyotoa mwanga. Malaika si mnaona? Angalieni muziki nilionao. Sikia vinanda hivi. Angalieni uwezo nilionao. Angalia uwezo wangu wa kufanya maajabu. Niangalieni mimi. Sasa nataka watu watakao ni support. Na mimi nataka niwe mfalme. Nataka tuwe wafalme hao wawili. Mimi nazungumza Biblia, sizungumzi nadharia zangu. Anasema akataka atengeneze ufalme wake pembeni mwa mji wa mbingu. Atengeneze ufalme wake na yeye aanze kumwabudu kama Mungu. Mungu akajua mawazo yake. Maana Lucifer alikuwa anataka aanzishe vita kati ya yeye na Mungu. Ajitengenezee ufalme wake, awe na mbingu yake, awe na malaika wake wanamwabudu. Ndio chanzo cha Lucifer kufukuzwa mbinguni. Haleluya. Na ndio ile kwenye makanisa. Unashangaa kanisani kulikuwa na kijana msarabu kama Elisha hapa. Kesho na kesho tunasikia Elisha kaanzisha kanisa na yeye ni nabii. Natolea mfano. Unasikia nabii nani? Nabii Elisha. Nabii Jonas. Major Prophet Jonas. Anaambia sikilizeni, anachokifanya nabii Malaki na mimi nabii Jonas nafanya. Ikesi haijaanzia hapa, ilianza mbinguni. Ndio maana utashangaa vijana na walea kanisani vizuri na wafundisha, baadaye kijana anabadilika, anaanza kusema vibaya kwa watu, anaanza kusema vibaya. Sisemi kwamba vijana hao simtumikie Mungu, ila unapotaka kumtumikia Mungu kuna taratibu. Huwezi kutaka kumtumikia Mungu kaanza kutaka umege watu wa kanisa hili wakufuate. Hiyo ndio kampeni aliyofanya shetani kule mbinguni. Na kampeni hiyo mwisho wake ni uharibifu. Mwisho wake ni kifo na mauti. Ukisikia una wito kumtumikia Mungu, usitaki kuvuruga ile kanisa. Inuka. Kuna vijiji vingi, kuna Yeba Yeba, kuna nani, kuna Ndurugumi, kuna Chinangali moja, kuna Chinangali mbili. Nenda huko. Nenda kule Mwanza Nyagimbi kule juu milimani kule. Kafungue kanisa Nyagimbi huko. Haleluya. Nenda, kuna sehemu nyingi, Tanzania ni kubwa sana. Nenda Tanga. Nenda, tunaona watu wa Kiteto wanakuja kwa ibada. Nenda Kiteto, kafungue kanisa. Wewe tunasema you are true man of God. Haleluya.
Kwa kweli wa Mungu.
Ila usitake kuja hapa utumie weakness zangu mimi, wewe uonekane ni bora zaidi. Hey, Nabii Malaki anaonaje na nyie? Sasa mimi naona na nyie, njooni hapa. Hey, Malaki sio anafanyeje? Sasa sikilizeni, mimi naboresha. Mimi nitafanya hivi. Hatembeagi majumbani kwenu, mimi natembea majumbani kwenu. Mkipiga simu apokee simu yake ipatikane, kwangu itakuwa inapatikana muda wote. Hapo unaanzisha kampeni iliyofanyika wapi? Kule ya shetani. Wewe 100% umebeba roho ya kuzimu ndani mwako. You are carrying the evil spirit.
Beba roho ya kishetani.
Haleluya. Kwa hiyo na wewe mwana wa Mungu ulioko hapa, usifanyike shetani. Usifanyike kufuga kanisa la Mungu. Haleluya. Usifanyike shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kujenga watu. Hii ni kazi ya Mungu. Hili kanisa hakuna anayesema hili kanisa lianze, kalianzisha Mungu. Wale wanaanza nao wanajua, hata apostle anajua historia yangu vizuri. Tangu kanisa linaanza, Mama Jaji anajua. Hatukuja hapa kuja kufanya maigizo. Haleluya. Hatukuanzia kanisa tutafute pesa za maskini. Haleluya. Tuko hapa kuleta habari njema. Tuko hapa kuonesha njia. Tuko hapa kuonesha Mungu yupo. Yupo anaishi na anafanya kazi. Hiyo ndio ajenda yetu. Haleluya. We are not after your money.
Hatupo kwa ajili ya pesa zako.
We are not after anything. We are not after anything.
Hatupo kwa ajili ya chochote.
Tuko kwa ajili ya kutangaza habari njema ya nani? Ya Mungu. Hallelujah. I wish somebody could get this message.
Mtu apate huu ujumbe.
Hallelujah. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, sikilize. Usifanye kanisa lisifanyike kama pinduzi ya wapi. Na nyinyi mlioko hapa sio vijana tu, hata wamama, hata watumishi wote. Ukiona leo una wito wa kumtumikia Mungu, just follow protocol. Kuna kanuni za kimungu. Ukisikia umesikia wito, kuna kanuni za kimungu. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, nenda kwenye ile nchi, toka kwenye nchi ya baba yako. Haleluya. Hiyo ni kanuni namba moja ya kumtumikia Mungu. Ukisikia wito, usikae kwenye nyumba ya baba yako. Kijana akiwa mkubwa ameota ndevu kama mimi, tunatoka kwenye nyumba za baba zetu. Na kama ni kijana ndevu kama hizi, toka nyumbani kwenu. Mungu akamwambia Ibrahimu, toka kwenye nyumba ya nani? Ya baba yako. Tunaposema kijana amekuwa vizuri kabisa, dalili moja wapo anatoka wapi? Nyumbani. Ndio maana nikamwambia mabinti zangu, mwanaume kijana akija akamwambia anataka kuoa, swali la kwanza muulize unakaa kwenu? Kama anakaa kwao bado ni mtoto. Hujanielewa bado. Nazungumza na mabinti sasa. Kijana akija akamwambia nataka nikoe, muulize swali la kwanza unakaa kwenu? Kama anakaa nyumbani bado ni mtoto. Hana sifa za kuoa. Akikuoa mtakuwa mkipigana na mpigia mama simu. Mama, nimekuta vyombo vichafu hapa. Umeona mtoto ndo tatizo. Na kama kijana huko hapa kazi yako mkipishana naye ungekuwa unapiga simu, wewe bado mtoto mdogo. Ukikomaa unatoka kwenye nchi ya baba yako, unakwenda kwenye nchi atakayokuelekeza Mungu. Akatoka Yakobo kwenye nchi ya baba yake, akaenda kwenye nchi asiyoijua kuanzisha maisha. Haleluya. Natamani vijana angeelewa hii. Kwa hiyo kijana mpendwa, mimi sikusemi, tunaangalia Biblia. Kama unakaa bado nyumbani kwa baba na mama yako waliokuzaa, you are still young.
Wewe bado ni mtoto.
Haleluya. Toka nyumbani kwa baba yako, nenda kwenye nchi atakayokuagiza Bwana Mungu wako. Huko ndiko ameagiza baraka zikufuate. I'm talking about biblical theory, biblical principle.
Sheria za Biblia.
Kwa hiyo unapotaka kumtumikia Mungu, toka kwenye nyumba ya baba yako, nenda kwenye nyumba ile. Nenda Manyara, nenda Mpwapwa, nenda Dar es Salaam, nenda Mwanza, nenda Mara huko Musoma huko, nenda Sumbawanga huko kuna wachawi wengi, nenda Kigoma kuna wachawi wameshindikana huko. Toka kwenye nyumba ya hizo ni kanuni. Usiruke hapo unasema mimi nabii Elisha, natolea mfano Elisha, hana shida yote. Mimi nabii Elisha nimeanzisha kanisa sako sipale. Upo kwenye nyumba ya baba, baraka haziwezi kukufuata. Ninazungumza na watumishi nyie mnaotaka kuwa watumishi, maana hii inaweza ikatokea. Ukitaka kubarikiwa, toka kwenye nyumba ya, nenda kwenye nchi anakokuelekeza Mungu. Huko ameamuru baraka zikufuate. Natamani mtu mmoja angeelewa hii. Natamani mtu anayetaka mtumikie Mungu angeelewa hii. Kwa hiyo usikae hapa Kibaigwa ukasema mimi nabii mkuu nimezuka Kibaigwa. Upo kwenye nyumba ya baba yako, bado ni mtoto mchanga. Haleluya. Hapa Kibaigwa mimi hakuna ananijua. Hakuna ananijua hapa. Mwenye jengo alionipokea ni apostle huyu hapa. Mimi ni mgeni kabisa kwenye nchi hii. Hakuna ananijua mimi. Haleluya. Hakuna ananijua hapa. Babangu akiona Nabii Marisa yuko Mwanza. Nimetoka Mwanza. Mara kwanza nikaenda kufungua kanisa Dar es Salaam. Tegeta pale. Nimetoka Tegeta nikaenda Morogoro. Nimetoka Morogoro nimekuja Kibaigwa. Haleluya. Zote ni nchi ambazo sio nchi za from Mwanza to Dar es Salaam. From Dar es Salaam to Morogoro. From Morogoro to Dodoma. Haleluya. Hao ndio watu walioitwa na Mungu kweli kweli. Maana kama umeitwa na Mungu, popote utakapokwenda Ataleta watu. Haijalishi pakoje, haijalishi wengine wameshindwa. Kama una Mungu, popote unapoenda, Mungu ameagiza watu waje. Mungu ameagiza kunguru waje wakulishe kwenye kijito. Mungu amemwagiza mama mmoja kwenye nchi ya Sarepta aje akupikie ule mshibe. Fear not. Apostle anafahamu wakati nakaa Dumila nilikuwa nakaa na mama mjane. Anajua historia yangu vizuri. Nilikuwa nakaa na mama mjane. Huo ni upako wa Elia Mtishbi. Nilikuwa nakaa na huyo mama alishakuja siku moja hapa kanisani. Tulikuwa wawili tu. Nakaa naye kama Elia alivyokaa na yule mama. Nilikuwa nimekaa na mama mjane. Wapi Dumila pale. Nimefika sina muda wa kunipokea, kanipokea mama mjane. Nimekaa naye karibia miaka miwili pale, mwaka mmoja pale. Haleluya. Kumbe kila hatua unayoitumia unayochukua Mungu yuko na wewe. Toka kwenye nchi ya baba yako. Ukisikia wito kanisani, vijana acheni kusumbua Kibaigwa, nenda kwenye nchi atakayokuonesha nani, maana ameamuru baraka za Mungu zikufuate huko kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nyie vijana mnataka kumtumikia Mungu, nije niwasikie sasa, mnasema na nyinyi ni manabii mmezuka Kibaigwa. Nendeni kwenye miji Mungu atakayowapa. Haleluya. Ukishinda kwenda niagize mimi nende nikakufungulie kanisa afu nikuache. Nakwambia pati kanisa lako ila hapa. Sasa fanya nini? Kazi waumini hapa wawili. Watumie hawa vizuri watakuletea waumini 1000. Then kani kanisa lianzaje? Nilianza na mamangu pale, Mama George, na Neema na Manasi. Watu watatu. Ndio ile kanisa unaliona leo. Kwa miaka miwili tu. Kumbe inawezekana. Kanisa la Pastor John Young Choka Korea Kusini ndio kanisa lenye watu wengi zaidi duniani la kiroho, Pentecostal Church. Ndio kanisa kubwa zaidi la kiroho duniani. Lina waumini zaidi ya milioni 1 na kusanyika ibada moja. Walianza na watu watatu tu. Kumbe ukiwa na Mungu kila kitu kinawezekana. Kanisa la EA Adeboye wa Nigeria lilianza na yeye na mke wake. Yeye na mke wake na mtoto wao mmoja. Leo ndio kanisa lenye watu wengi zaidi bara la Afrika. Ni kanisa la ajabu sana. Ni kanisa kusafiri ndani ya kanisa inabidi upande gari. Lina urefu wa kilomita 3, upana wa mita 500. Kama uamini maajabu haya, ingia kwenye simu yako utafute. Kanisa la Bishop EA Adeboye. Lilianza yeye, mke wake na mtoto. Kanisa la Prophet TB Joshua wa Nigeria. Alianza yeye mwenyewe, ametoka kufunga mlimani siku 40, akaenda sehemu akaanza kuhubiri na watoto wadogo, watoto wadogo wadogo, wadogo wadogo kabisa kama kichaa. Na kwa vile mhubiri alikuja katisha dunia. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa vijana, mnataka kumtumikia Mungu, nendeni kwenye nchi, Mungu atawatangulia huko kwa jina la Yesu. Kama una Mungu hautakufa. Nenda popote haufi, nakwambia. Mungu hawezi kukuacha. Haleluya. Sasa namalizia somo langu. Namalizia kabisa. Kwa hiyo shetani akatengeneza vita mbinguni. Shetani alipotengeneza vita mbinguni, akataka atengeneze chama chake. Kama nilivyosoma siku ile, mtoto wa Daudi ni yake na kuanzisha ufalme mpya. Mungu akaona mawazo yake kuwa ni machafu. Mungu akamwambia malaika Mikaeli, mtoe huyu bwana hapa mbinguni, mtoe huyu bwana. Biblia inasema Mikaeli akaenda akashindana na yule joka. Joka anayezungumzia ni shetani. Akamshinda na mahali pake hapakuonekana tena mbinguni, akatupa duniani. Yule joka akatupa duniani. Ndio leo tunapambana na shetani huku. Chanzo alitaka ufalme mbinguni akafukuzwa. Sasa shetani alifanya dhambi kubwa sana. Dhambi ya uasi ni dhambi kubwa sana. Narudia tena, dhambi ya uasi ni dhambi kubwa sana. Mungu, kwa sababu shetani, malaika walivyoumbwa, nisikilize sasa namalizia. Malaika walivyoumbwa hawana uwezo wa kuamua. Malaika hana uwezo wa kuamua jambo. Binadamu amepewa kitu kinaitwa the power of willing, Nguvu ya kuamua. Ndio maana Biblia inasema nimewekea njia mbili mbele yenu, nimeweka uzima na mauti, chagueni njia mojawapo. Binadamu amepewa uhuru wa kuamua. Unaweza ukaamua uokoke, unaweza ukaamua usiokoke, unaweza ukaamua kuwa maskini, unaweza kuamua kuwa tajiri. Ndio maana mwandishi mmoja wa kitabu kimoja kinaitwa You Are Born Rich akasema hivi, kuwa tajiri ni kuamua na kuwa maskini ni kuamua. Kuwa mtu fulani duniani ni kuamua. Kuamua kwa mtu wa kawaida ni kuamua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kuamua. Mungu hakupangii maisha. Maisha unapanga wewe, Mungu anakusaidia kutimiza malengo yako. Biblia inasema maandalio ya moyoni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa Mungu. Maisha unaamua wewe. Wewe ambaye una mtazamo kwamba Mungu atakuletea pesa, wewe ambaye una mtazamo Mungu atakutajirisha, wewe ambaye unawaza kwamba Mungu ndiye ameamua niwe hivi, Mungu hana muda wa kuamulia wewe. Anasema mbele yenu nimewekea njia nzuri, nimewekea uzima na mauti. Kijana, unaweza kuamua uwe bilionea, unaweza kuamua umtumikie Mungu, unaweza kuamua uwe wa shetani, unaweza kuamua whatever. As a man thinketh so he is. Kwa maana awazavyo mtu au aonavyo mtu ndivyo alivyo. I wish somebody could get this revelation.
Ni mtu elewe ufunuo.
Hallelujah. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, sasa malaika hajapewa uwezo wa kuamua. Binadamu amepewa uwezo wa kuamua. Ndio maana binadamu aliamua ale tunda, aliamua ale tunda. Akamwambia Adamu, sikiliza Adamu, nimeweka katikati ya bustani mti, tunda. Ili tunda ni tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Sikiliza. Sikiliza vizuri. Akamwambia nimeweka katikati tunda la ujuzi wa mema na ila usilile. Maana yake alimpa uhuru. Akiamua ale, akiamua asile. Ila yeye akamshauri akamwambia usile. Maana yake Mungu inaonyesha kabisa alitupa uwezo wa kuamua. Nyie vijana wenzangu, nyie watu wote mlioko hapa, unaweza kuamua leo maisha yako. Mimi nataka niwe mtu fulani duniani. Jinsi utakavyoamua ndivyo jinsi inakuwa, hakuna zaidi ya hapo. Naongea na mabinti, unaweza ukaamua leo maisha yako. Ukasema mimi duniani nataka kuwa mtu fulani. Maisha yangu nataka yawe A, B, C, D. Sio Mungu atakupangia. Na nazungumza Biblia, sizungumzi nadharia zangu. Nazungumza Biblia. Anasema nimeweka katikati yako mti, chagua. Ukiula unakufa, usipokula unaishi. Adamu hakusikiliza, akaamua kula. Mungu hakumzuia. Mungu hakutokea mwambia Adamu usile, Adamu usile, akamwacha. Adamu akaenda akala ule mti. Alipokula ndio Mungu anamwambia Adamu, nilikwambia nini? Kumbe ingekuwa Mungu anamwamlia mtu angemzuia Adamu asile. Lakini alimwacha aamue mwenyewe yale. Afa amwambia Adamu ifanye nini? Akasema nimekula tunda, nilikwambia nini? Basi umesha kuishi. Umeshalaniwa. Lakini malaika walipoumbwa hawajapewa uwezo wa kuamua. Malaika haruhusiwi kuamua. Sasa malaika Lusiferi aliamua, ambapo ni kinyume na sheria ya ufalme wa mbinguni. Malaika akaamua, akaanza kutengeneza maamuzi yake, akatengeneza uasi, akafukuzwa. Na kwa sababu hajaruhusiwa kuamua kuchagua, Mungu akamchagulia kumhukumu miaka yote. Kwa hiyo Mungu akamtengenezea hukumu shetani. Hukumu jehanamu ya moto ilitengenezwa kwa ajili ya muasi shetani na malaika zake. Sasa baada ya shetani kumwasi Mungu, shetani akaja duniani. Alipokuja duniani shetani akafuata watu. Ndio pale ambapo unaona anakwenda kwa Adamu kumdanganya. Akaanza kuwadanganya watu kwa sababu shetani anajua binadamu apewa uwezo wa kuamua. Kwa hiyo ana uwezo wa kumsababisha amfuate au amfuate Mungu. Shetani kutokana na uelewa wake na kufahamu kanuni za mbingu akaamua kumdanganya Adamu. Ndipo chanzo cha Adamu kuanza kutembea na shetani. Ndio maana Yesu alikuja duniani kumwaga damu ili kununua kosa alilokosea Adamu na Hawa. Ndio maana Biblia inasema Yesu ni Adamu wa pili. Somebody could get this revelation.
Ni mtu elewe ufunuo.
Sasa basi tunamalizia sasa somo letu. Shetani huyu akawa amelaaniwa, akaandaliwa hukumu kwa makosa makubwa, kwa sababu Biblia inasema kitabu cha Ufunuo aliwadanganya malaika theluthi ya Shetani peke yake, Lucifer malaika huyo, akadanganya theluthi ya malaika, yani theluthi manake 1 juu ya 3. Manake kama mbinguni alikuwa malaika 300, akadanganya malaika 100 wakamsikiliza. Kama mbinguni alikuwa malaika 3000, akadanganya malaika 1000 akawacha 2000. Kama alikuwa malaika milioni 3, akadanganya malaika milioni 1, akachukua theluthi nzima ya malaika wa mbinguni akawadanganya, akashuka nao. Kwa hiyo Mungu akamtengenezea hukumu ya kumhukumu, akamwandalia hukumu ya moto. Sasa shetani ndiye anasema kwa sababu anajua na siku chache tu, hataki aende peke yake, anataka apate watu wa kumsapoti. Ndio maana leo ukiangalia, ukifungua tu TV yako, watu wanacheza uchi. Wanacheza uchi. Hiyo ni kampeni ya kuzimu. Amini usiamini. Au ni maajenti wa shetani, niamini usiniamini. Yeye ni kampeni. Kwa sababu shetani muda wake umeisha na ameshahukumiwa, hana msamaha. Kwa hiyo ndio maana ukifungua simu yako tu wanawake wanacheza uchi. Dunia imechafuka sana. Leo ukiangalia, nilikuwa nazungumzia kwa habari ya ushoga wakati naanza ibada. Leo hii tunalazimisha Tanzania na nchi ya Marekani tukubali ushoga ili watupe misaada. Nchi za Afrika, Waafrika Sovieti na nini wanalazimisha kukubali ushoga. Ili nini? Ili wapokee misaada kutoka nchi za mbali. Hiyo ni kampeni ya kupeleka watu wapi? Kuzimu. Biblia inasema watu watendao maovu hawatairithi kamwe mbingu. Kwa hiyo shetani amekuja amepanda roho zake kwa watu. Kuna majini yanayofanya kazi, majini. Majini yanafanya kazi. Ndio maana nyie mabinti, wanawake, wa mama, hayo mawigi mnayovaa, hayo mawigi mnayovaa hayo mawigi mnayovaa, yaombeni sana. Mimi sijasema kuvaa wigi ni dhambi, lakini nachokijua ni hiki: haya mawigi, kucha za bandia, kucha za bandia, kope za bandia, aya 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 aya. Hivyo vitu mnavyofanya ndani mwake vinakuwa na roho za giza, vinakuwa na mashetani. Unapochukua hiyo kucha ukabandika, kuna roho imekaa ndani mwake. Hiyo roho inakuja na kuvaa, unashangaa unaanza kuota majini mahaba. Unachukua hayo mawigi tu from nowhere unavaa. Sijasema kuvaa mawigi ni dhambi, nisikilize vizuri. Kuna vitu vinapandwa kwenye hivyo vitu. Mtu mmoja, mhubiri mmoja yuko pale Ghana, ameandika kitabu kinaitwa Mikakati ya Malkia wa Pwani katika Siku za Mwisho. Huyu bwana akasema hivi. Huyu bwana alikuwa ni mwabudu shetani. Akasema wakati akiabudu shetani alikuwa kwenye kitengo cha kuvuruga Ukristo duniani. Anasema kule kuzimu tunatengeneza mawigi, tunatengeneza kucha za bandia, tunatengeneza mavazi ya ajabu ajabu. Anasema vile vitu tunavituma duniani. Anasema vile vitu tunavipandia roho za shetani, majini machafu. Anasema mwanamke, binti aliyeokoka, mama aliyeokoka, dada aliyeokoka, anapokwenda anachukua vile vitu anavaa, ile roho inamvaa. Anashangaa alikuwa ni mwombaji sana, anashangaa uombaji unaisha. Anashangaa alikuwa na shauku mdogo, anatamani kunena kwa lugha, haneni kwa lugha tena. Anashangaa anaanza kuwaza vitu vya ajabu ajabu, anaanza kuwaza uchafu akilini mwake. Anasema kwa mbinu hiyo tunapata watu wengi sana kuzimu. Hiyo ndio hatari hivyo vitu vya bandia mnavyovaa. Hiyo ndio hatari, huu ndio ukweli mtupu na ndivyo ilivyo. Ndio hatari ya vitu vya bandia mnavyovaa. Ushauri wangu mimi kama mimi, unaponunua hivyo vitu viombee sana, vitakase kwa damu ya Yesu. Na kama sio lazima usivivae. Kama sio lazima kuvaa kucha usizivae. Kama sio lazima usivae.
Kwamba kucha ndio zinakuongezea uzuri mwe. Eti wapendwa, eti vipi? Kucha ndio zinakuongezea uzuri? Hapana. Wewe ni mzuri sana. You are the beautiful of your version. Wewe ni mzuri wa toleo lako. Haleluya. Mimi ni handsome wa toleo langu. Elisha ni handsome wa toleo lake. Silinganishi mimi na yeye. I am my own version and he is his own version.
Na yeye ana toleo lake.
Haleluya. Sio kwamba ukibandika kucha ndio utaolewa binti. Tena niwaambie wadada nyie, siri ambayo mwijui. Wanaume wengi hawapendi wanawake wa hivyo. Mara mikucha nge. Wakikola wanasema ile hapa ni binti ni kahaba hivi. Wanapenda watu wanaokuwa natural. Na maanisha nini watu wa Mungu? Sikuhukumu, ila ni bora kama imekupasa kuvivaa basi viombee sana. Viombee sana, vitakase kwa damu ya Yesu. Sio vyote, sio mawigi yote, wala sio nini kucha zote sijui, wala sio vipodozi vyote, ila kuna vingine vinatoka kuzimu wapendwa. Amini ninachowaambia. Kwa hiyo unapochukua hicho kipodozi chako ni vyema kiombee, ombea mafuta yako, ombea, kiombee vizuri, kitakase kwa damu ya Yesu, usivaliwe na mashetani. Ndio maana wanawake wengi mna majini mahaba. Ndio maana wanawake wengi mmekuwa na matatizo mengi ambayo sisi tutaongea mbele za watu. Kwa hivyo vitu tunavyovivaa ndio vinapotokea asilimia nyingi. Haleluya. Hizo roho za ushoga zinatokea wapi? Kwenye hivyo vitu tunavyovivaa. Haleluya. Hata hizi nguo za mtumba unazonunua kijana, ziombee nguo yako ya mtumba vizuri. Sijasema msivae nguo za mitumba, lakini unapoinua nguo yako ya mtumba iombee, itakase kwa damu ya Yesu. Inawezekana imevaliwa na mtu fulani shoga, utakapochukua unaivaa ile roho inakuvaa. Nikupe mfano mzuri. Kijana wangu huyu hapa, huyu shukuru huyu. Siku moja nilimpa shati yangu. Huyu hapa nilimpa shati yangu, nikampa. Alipovaa tu shati akawa nabii. Akawa nabii, akaanza kutabiri eti mwanangu wangu. Akaanza kutabiri. Alikuwa anakuambia rapa shekaramu. Unaitwa ana wewe. Uko kweli? Alikuwa mashineni pale anasaga zake mahindi. Akaja dada mmoja akamwambia wewe jina lako linaitwa fulani. Na hamjui ndo mara ya kwanza. Akasema ni kweli, akamwambia rapo shekara masoto. Umezaliwa tarehe fulani? Akasema ndio. Akasema hapo ulipo una shida ABC. Dada akasema umejuaje wewe mchawi? Kuvaa shati tu. Shati. Hujanielewa bado. Biblia inasema hivi, wakati Elia anapaa, akachukua vazi lake akamrushia Elisha. Elisha akatembea na upako wa Elia. Unaona mavazi yalivyo na nguvu. Ndio maana unaota ndoto umepoteza nguo. My friend, you are lost. Umepoteza utukufu wako. Unaota ndoto unatembea uchi. Umepoteza utukufu, hujavaa viatu. Utukufu wako umeshaibiwa na mchawi fulani. Siko kwenye ndoto leo. Kwa hiyo sasa angalia, nilipochukua vazi nikampa kijana akawa nabii na yeye. Itabidi nichukue vazi langu nirudishe. Haleluya. Unaona nguvu ya mavazi? Sasa unapoenda unavaa nguo ya mtu katokea nchi za magharibi, zile nchi zimeoza, unaivaa ile nguo yake, hujaiombea, hujaitakasa. Inawezekana kuna roho zipo zinakuvaa. Unaanza kushangaa maisha yako yanaweza kwenda tofauti. Unaanza kutokana na vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana ukiwa umeokoka ni vizuri sana kufahamu maarifa. Unaponunua kitu kiombee, kitakase kwa damu ya Yesu, kiombee, kivae, kinakuwa safi. Haleluya. Kwa hiyo sasa shetani nia yake ni kupeleka watu wengi motoni. Anapanda roho zake kwa watu, watu wanaanza kumfuata. Ndio maana shangaa miziki.
Dunia ina take over sana. Waimbaji wa dunia wana take over sana. Wanapushiwa nyuma yao na shetani. Shetani anataka apeleke watu wengi motoni. Kwa hiyo shetani anapambana sasa kwa sababu anajua muda wake umeisha sasa. Ana muda mfupi sana. Kumbuka watu wa Mungu, muda wa Yesu kurudi kumekaribia. Dalili alizosema zote Yesu za kurudi zimefika. Unyakuo unakaribia ndugu zangu. Yesu anakaribia kurudi. Alisema mataifa vita itatokea. Angalia vita ya Ukraine na Urusi. Leo ina miaka huu mwaka wa pili sasa inaendelea vita iishi. Haleluya. Na nyuma ya Ukraine kwa taifa la Marekani. Na taifa la Marekani kwenye Biblia limetajwa. Maana Urusi inakwenda ku take over kuliko Marekani. Hizo dalili. Angalia vita Israeli na mataifa ya Kiarabu. Angalia vita, angalia matetemeko ya ardhi, angalia tetemeko lilotokea juzi wapi pale? Angalia tetemeko la ardhi liloua watu maelfu na maelfu pale. Angalia kupatwa kwa jua kunatokea kila siku. Angalia leo jinsi Mungu anavyojidhihirisha. Yesu anataka rudi. Hizi ni siku za mwisho kabisa. Sodoma na Gomora imerudi tena duniani. Sikiliza. Ukisoma Biblia, wakati malaika wamekwenda Sodoma kule, wale malaika walikuwa ni wa kiume. Wale malaika walikuwa ni wa kiume. Wakati malaika wamekwenda, wakaja wanaume wengine wakasema, tunataka tuwajue wageni waliofika hapa. Neno kuwajua sio kama unavyosema kuwajua. Ukifuatia vizuri tafasiri ya Kiingereza, maana tunataka tulale nao au wageni waliofika. Na walikuwa ni wanaume, alafu wanaokwenda kule kusema wanataka walale nao ni wanaume pia. Ndio ushoga ulikuwepo Sodoma na Gomora, Mungu akaiangamiza. Natamani mtu mmoja angeelewa Biblia vizuri. Ndio mambo yanatokea haya. Ndio mambo unayoona wapendwa. Leo maovu ni wazi wazi, wazi wazi. Kumbuka tumefika siku za mwisho. Dunia imekwisha. Shika sana licho nacho. Kushika sana ulicho nacho sio kusali kung'ang'ania Roman, ha? Kushika sana ulicho nacho, ng'ang'ania sana Mungu. Haleluya. Hizi ni siku za mwisho. Biblia inasema Yesu atakaporudi watakuwa wawili wamekaa kama hapa madhabahuni, nashangaa nabii katoweka fyu. Watakuwa watu wamelala kitandani, nashangaa mume katoweka. Mtakuwa mmekaa ndani mnakula ugali namna hii, mnashangaa mtu katoweka. Siku zimeisha wapendwa. Huenda Yesu ndo anarudi kesho, huwezi jua. Kwa maana atarudi ghafla, anasema kama vile hujui mwivi anakuja lini, ndivyo Yesu atakaporudi. Kuna wengine atakuwa shambani. Na malizia siku moja akanionyesha maono ya siku za mwisho. Niliona maono. Niliona maono mimi Malaki. Nikaona maono ya siku za mwisho. Nikaona jinsi watu wanavyonyakuliwa. Nikaona kwenye TV watu wanatangaza. Wanasema jamani, walisema kuna unyakuo unakuja. Kumbe kweli unyakuo upo. Nikaona kwenye TV wanatangaza wanasema jamani, kama walivyokuwa wanasema wachungaji kwamba siku za mwisho watu watanyakuliwa. Kweli watu wamepotea duniani. Familia watu wamepotea, kwenye manyumba watu wamepotea, watu wamepotea duniani. Kila sehemu nikaona vilio, watu wanalia, wanasema ndugu zao wamepotea, wajua wameenda wapi. Siku za mwisho zimefika. Kwa hiyo sasa shetani anataka aende na watu wengi motoni. Kwa maana anajua siku zake ni chache sana. Kitabu cha Ufunuo kinasema anataka aende na watu wengi motoni. Mimi Malaki nilishaikuonyesha maono ya mbinguni wazi kabisa, najua huwezi kuniamini, lakini nilishaikuonyesha maono ya mbingu, nilishaikuonyesha maono ya kuzimu, nilishaikuonyeshwa, nilishawahi hama kwenye mwili wangu 2019 nilikuwa Dar es Salaam pale, nilishawahi kuhama kwenye mwili wangu, ninahama hivi kwenye mwili wangu na uacha mwili na paa juu, naenda na malaika kuonesha habari za mambo ya siku za mwisho wazi hivi naangalia. Mungu yupo. Shetani anajua muda umeisha, anafanya kampeni kwa kadri iwezekanavyo. Ndio maana kila sehemu makanisa yameongezeka. Makanisa yameongezeka. Biblia inasema siku za mwisho kila mmoja atasikia neno la Mungu. Leo ukienda hata nchi za Kiislamu kule kuna makanisa. Kuna Waislamu wameokoka huko nchi zao za Kiarabu. Siku za mwisho zimefika wapendwa.
Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo jehanamu ya moto iliwekwa kwa ajili ya shetani. Shetani anatafuta wafuasi. Kwa hiyo wale watu kumsikiliza shetani wote watahukumiwa na jehanamu ya moto. Wote watachoma kwenye moto wa milele. Biblia inasema moto huu ni wa milele. Moto huu hautazimika. Miaka yote watu watateswa. Nikasikia ushuhuda Angelica Zambrano Mola wakati amekwenda kule kuzimu. Anasema nilipofika, na koti ushuhuda Angelica Zambrano Mola. Anasema nilipofika kule nikakuta waimbaji wakubwa, nikamkuta Michael Jackson, nikamwambia, nikauliza, huyu baba tunamjua duniani, alikuwa anatumbuiza kwa namna za ajabu sana, amekujaje kuzimu? Anasema yule mtu aliyekuwa naye akamwambia, huyu mtu alifanya mkataba wa giza. Unakumbuka alivyokuwa duniani, mambo aliyokuwa anafanya yote alikuwa anamtukuza shetani, na ule umaarufu unaoona alikuwa ni wa kuzimu. Sasa anapokea adhabu yake. Kwa hiyo wapendwa, ndio maana shetani, ndio maana sisi tunaenda jehanamu ya moto, kwa sababu sisi hatukustahili kwenda, lakini dhambi zetu ndio zinazotupeleka kule. Mambo tunayofanya, vitu tunaacha kumfuata Mungu, tunamsikiliza shetani, ndio tunakwenda jehanamu ya moto. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, ulipo, ni vizuri leo uanze kuishi maisha ya kimungu, kwa maana hujui kesho yako ni nini. Unaweza kupokea miujiza mingi, nikakutolea unabii mwingi, nikafanya miujiza yote nayoiweza, lakini mwisho wa siku ukaenda motoni. Biblia inasema mtu atafaidiwa nini kupata ya dunia yote alafu akaukosa ufalme wa mbinguni? Inawezekana ukasisikilize na ubiri kitu kama hiki tena. Ni mara chache sana mimi kuhubiri hizi habari. Inawezekana Mungu ana makusudi na wewe. Kumbuka mapenzi ya Mungu kwako ni wewe kwenda wapi? Mbinguni. Ni heri duniani uishi maskini, ni heri uchekwe na watu, ni heri uonekane mjinga, lakini kutokana na Biblia tunaenda kuishi milele, milele na everlasting life. Hakutakuwa na ukomo wa maisha hayo. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu ambaye hujapokea Yesu, leo mpokee Yesu. Simama mahali ulipo. Inua mikono yako juu.